Nchini Paul Kobia ameachiliwa baada ya mahakama kuu kumwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hapo awali mwendesha mashtaka alitaka asalie kizimbani kwa siku 14. Ann Macharia na kina kamili cha taarifa hii.
Kuja mwanze kazi.
Mahakama Kuu nchini imemwachilia mfanyabiashara Paul Kobia kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kobia amewachiliwa pamoja na washukiwa wengine 13 ambao walipata afueni kwa dhamana sawa naye.
Without any search warrant.
Mahakama imedai kuwa Kobia atasalia huru kwani kuna uchunguzi ambao bado unaendelea. Kobia ameshtakiwa kumlaghai mfanyabiashara wa Dubai shilingi milioni 170. Hili ni pigo kwa idara ya mashtaka ya umma na mkurugenzi wa idara ya ujasusi na jinai, kwani walikuwa wanataka Kobia asalie kizimbani kwa siku 14. Kobia alikamatwa na washukiwa wengine 13. Jana maafisa wa polisi walifanya msako katika nyumba ya mfanyabiashara huyo kabla ya kumkamata. Pindi tu alipoachiliwa, Kobia alisema kuwa alikamatwa baada ya kutangaza kuwa atawania kiti cha urais mwaka 2022. Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, Kobia anapigwa vita na maadui wake ambao hawataki awanie kiti cha urais ifikapo mwaka 2022. Sakata ya adhabu ghushi inahusisha watu kadhaa serikalini na wafanyabiashara tajika nchini. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 12 mwezi Julai. Anne Macharia, KUTV.